Vile nimekuwekea hapo linki chini kwenye comment au kwenye description pia, ukiingia utaikuta linki na ukaangalie mzigo mkali huwapo. Umeona? Basi Fatuma akaamua kumuita Momo na kumweleza ya kwamba sijapenda kabisa kitu ambacho umeenda kuongea mbele ya baba yangu, alafu ukizingatia yule rafiki yako, kwa nini umeenda kuongea mambo ya ovyo kama yale? Bwana Momo akamwambia naomba unisamehe kwa sababu ilikuwa sio akili yangu, nilikula ganja na nilivuta bangi, kwa hiyo Bi Fatuma naomba unisamehe kwa hilo. Ila Fatuma akamwambia ukihitaji mimi nikusamehe kweli, nahitaji wewe uende kwa baba yangu na kumwomba msamaha na ukamwambia kwamba wewe ulikula bangi na ile ilikuwa sio akili yako, japo ilikuwa ngumu kwa bwana Momo. Akasema hamna shida, nitajikaza hivyo hivyo na kwenda kwa baba mkwe ili nikamuombe msamaha. Upande wa pili tunamuona Mkinga amekaa na anakula miogo, lakini hatujui hiyo miogo anamlia nani mpaka dakika hii, huku akiwa anajiongelesha mwenyewe, bwana, hii miogo itakuwa ni ya Tabora au Ichemba, lakini kwa utamu wa miogo hii bwana itakuwa ni ya Ichemba. Mara ghafla akaingia yule binti. Yule binti alivyoingia ndani, basi Mkinga akamwangalia na akamkumbuka, huyu ndio binti ambaye nilimtolea kondomu na kutaka kumfanya kitu kibaya, lakini yule binti hakujali kwamba huyu alikuwa anataka kufanya nini, na akamuulizia Ansi, huku Mkinga akamwambia Ansi atakuja, basi wewe njoo kae chini, lakini binti akawa anakataa kabisa. Kwa hiyo katika mavutano mavutano, binti huku kukataa, mara kidogo Ansi akaingia na kutana na lile swala. Ansi akamwangalia sana mjomba wake Mkinga na akamaindi mno. Kisha baada ya pale akaamua kumchukua binti na kutoka naye nje na kumweleza ya kwamba naomba unisamee mimi, lakini binti analalamika sana, anamwambia mjomba wako alichokuwa anataka kukifanya sijakipenda kabisa, yaani sijakipenda na nimeghafilika, na tena ili ukitaka nije siku nyingine basi inabidi umuondoe mjomba wako na mimi ndo nije. Lakini Ansi akamwomba msamaha sana, akamwambia naomba unisamee mimi kwa sababu mjomba wangu hana akili nzuri, kwa hiyo naomba unisamee kabisa. Basi binti baada ya pale akakubali na Ansi akaingia ndani na kisha binti yeye akaondoka. Ndo wa pili tunamwona anakuja Manyanya. Manyanya ambaye ni baba yake Fatuma, amekuja kwa Kidagaa, alafu anamuulizia mwanaye. Inamaanisha ya kwamba Kidagaa Manyanya ni mwanaye.